Kusupport yeye awe rais wa Jamhuri ya Kenya. My friend, ile nilipitia Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Nilishikwa saa 8 usiku kwa nyumba yangu. Bibi akashikwa saa 10 usiku kwa nyumba ingine. Bibi mwingine naye akashikwa, mimi nilishikwa kwa hoteli. Bibi naye akashikwa kwa nyumba ingine saa 11 asubuhi. Wote tunawekwa sel. Tunaambiwa tumeiba shilingi 1.5 billion ya serikali. Naambia leteni ushahidi. Tukaenda kotini, hakuna chochote. Nikaambiwa na mtu ya DCI, wewe toka kambi ya Ruto na sitakusamea. Nikaambia basi mniue, basi mniue. Nimepitia tabu, na mimi naeleza Mheshimiwa William Samoei Ruto, usiwe na chuki na Mkenya yeyote mwenye hakusupport. Wewe endesha serikali bila chuki, weka maombi mbele, weka kanisa mbele, unganisha Wakenya wote. Yale yalitendeka DCI kutumiwa vibaya, kuanzia leo iache, kila kiongozi aache hiyo. KRA wakaniwekea ushuru ya shilingi nusu bilioni, nilipe nusu bilioni ushuru. Mimi tu nimepitia, lakini watu wa Lugari na washukuru kwa maombi yenyu. Mimi nikaenda kusupport hiyo kampi ingine, nilikuwa na support bila roho moja, nilikuwa nashurutishwa kwenda kusupport hiyo kampi ingine kabisa, nawaeleza ukweli. Lakini mimi nikasema wacha nivumilie, vumilie, haya yote yataisha. Mtu ashike bibi yako sel, wewe mwenyewe sel, bibi mwingine sel, nani atalipa bond hiyo? Na nyinyi wote mko ndani, si mmoja atakana abakie nje ndiye aende kwa banka atafute pesa alipe bond. Wakafunga akaunti zangu zote, wakafikiria mtoto wa pasta ataumia. Mimi ndio huyo hapa deputy governor. Nyinyi watu wa DCI, shame on you. Tunaelewana Lugari? Uongozi usitumike vibaya. Tafuta kura yako kwa amani. Saa hii mimi nitafanya kazi na William Samoei Ruto, Kenya iende mbele. 2027 uchaguzi ikija, wewe mwananchi utaangalia sera ya mtu, lakini Ruto weka maombi mbele, na wale wamekosea usiwafanyie madhambi, sawa sawa. Na ule rais wetu Uhuru Kenyatta, sisi tunakuombea retirement mzuri, na mimi kama deputy governor nitakuwa na kutembelea, tunakaa na wewe, unapatia mimi mawaidha, Kenya isonge mbele. Na ule